Kwingineko, maafisa wawili wa polisi wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Kenyata kufuatia milipuko miwili iliyotokea jana usiku eneo la Eastleigh. Maafisa hao wanasubiri kufanyiwa upasuaji. Hadi sasa hakuna aliyetiwa nguvuni kufuatia milipuko hiyo miwili iliyotokea eneo la Muratina katika barabara ya Eastleigh. Ni katika tukio hilo la hapo jana ambapo inadhihirika kwamba waasisi wa matendo ya ugaidi sasa wamenoa makali yao, kwani jana vilipuzi vilitegwa ardhini kabla ya kulipuka. Hili ni tukio la tatu sasa katika kipindi cha mwezi mmoja tu kuripotiwa eneo hilo la Eastleigh.
Nusra awe kilema, anajulikana kama utumishi kwa wote, lakini majerahani kwake sasa ni Boniface Musyoka, afisa msimamizi kituo cha polisi cha Pangani. Amesalia sasa kuuguza majeraha miguuni. Alikuwa ameelekea eneo la Eastleigh, barabara ya Muratina, kuokoa wenyeji, lakini iligeuka na kuwa hakuna majeruhi ila yeye. Na kando yake ni Steve Nderitu, afisa wa polisi kituo cha Pangani. Ni maafisa wa polisi wanaouguza majeraha sasa katika hospitali ya Kenyata. Juhudi zao ziliokoa maisha wengi walijeruhiwa wakizuia umma kupenya eneo la mlipuko.
OCS was arrived here timely, and as a result he was trying to control people. As you can see, the first blast is a bit far, say something like 40 feet apart. Then as he was setting this line to ensure that people does not interfere with the scene, is when the second blast took off.
Ni majeraha waliouguza jana usiku mwendo wa saa 2:30 eneo hili la Eastleigh. Musyoka na Nderitu walifika eneo hili kwa haraka. Kwanza kabisa walipokea taarifa za mlipuko mwendo wa saa 1:30.
Excuse me.
Hawakuwa na gari la polisi, hivyo wakaamua kukodisha gari hili, na walipowasili eneo hili umma tayari ulikuwa umekusanyika, na katika harakati hizo za kuondoa umma, mlipuko wa pili ukatokea, na hapo ndipo walipata majeraha.
So as they were about and starting to searching and finding out what might have happened, this is when the second explosion took place again.
Waliopanga mashambulizi inaonekana wameanza kutumia mbinu mpya. Kilipuzi kimoja kilikuwa kimewekwa katika eneo hili la kutupa taka na moto kuwashwa, kwa hivyo haingekuwa rahisi kushuku kilichokuwa kikiendelea. Ni kilipuzi ambacho taarifa za ndani za maafisa wa polisi zinasema kilikuwa kimetengenezwa kwa kutumia makaa na vifaa vingine vinavyopatikana nyumbani kwa urahisi. Muda wa kulipuka kwa kilipuzi hicho ulikuwa umewekwa kwa saa 1:30 na futi 40 kutoka eneo hili la kutupa taka ndani ya kichaka. Kilipuzi cha pili ambacho muda wake wa kulipuka ilikuwa ni baada ya dakika 45 hivi baada ya kilipuzi cha kwanza. Njama hapa ilikuwa ni kusababisha maafa kwa wale wa Kenya wanaokimbilia maeneo haya kushuhudia kinachoendelea. Vilipuzi vyote vilikuwa vimetegwa ardhini.
The two or both blasts were IED, that is improvised explosive devices. They were not conventional. We think the first blast, because it was set where the garbage is, and the garbage was burning at that time, perhaps even burning could have been set purposely to make the first blast explode.
Ni wenyeji wasiotaka kusema mengi. Na karibu na eneo la mlipuko kuna eneo la kuuza vileo lililopakana na madrasa, na eneo hili lipo mita 100 kutoka kanisa la ACK la St Polycarp lililoshambuliwa wiki 2 zilizopita na kusababisha maafa ya mtoto wa umri wa miaka 9. Waliamua kutumia eneo la kutupa taka kumaanisha huenda taka la kundi la Al-Shabaab bado lipo nchini. Hii inamaanisha hata baada ya taifa la Kenya kupenya nchini Somalia katika mji wa Kismayo, taka la kundi la Al-Shabaab bado limesalia nchini Kenya. Ni shambulizi ambalo linatokea siku moja kabla ya wanajeshi wa Kenya kuadhimisha mwaka mmoja tokea wapenye nchini Somalia. Purity Mwambia, KTN Leo, katika mtaa wa Eastleigh.